Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, mimi naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Jumamosi kikosi cha Simba kitaondoka kwenda Angola kwa ajili ya mchezo wa kwanza ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Agosto kabla ya kurudiana nao wiki moja baadaye. Benchi la ufundi la Simba chini ya kocha Juma Mgunda katika kuhakikisha wanapata matokeo mazuri kwenye mchezo huo walitumia dakika si chini ya 45 kuwapiga darasa wachezaji wake kwenye mambo ya msingi. Kwenye darasa hilo Mgunda akiwa na wasaidizi wake wawili Suleiman Matola pamoja na mtaalamu wa uchambuzi wa mechi kupitia video Culvin Mavunga waliweka mechi mbalimbali za Agosto na kuwaacha wachezaji hao waangalie ili kila mmoja kufahamu wapinzani walivyo haswa wakiwa nyumbani kwao. Baada ya kuangalia mechi hizo, Mgunda na wenzake waliwaelekeza wachezaji wao vile ambavyo Agosto wanashambulia, namna wanavyokaba wakiwa hawana mpira pamoja na aina yao ya kutafuta mpira. Mgunda aliwaonyesha wachezaji wake ubora wa wapinzani wao wakiwa na mpira na jinsi ambavyo wanashambulia, yakiwemo madhaifu yao pindi wakati hawana mpira na namna ya kuyatumia ili kupata matokeo mazuri. Hakuishia hapo, aliwaonyesha wachezaji wake vile ambavyo Agosto wanacheza wakiwa uwanja wa nyumbani kwenye mechi za mashindano ya ndani pamoja na ligi ya mabingwa Afrika ambayo ni muhimu zaidi kwa Simba safari hii. Vile vile namna gani wanatakiwa kuwazuia wachezaji wao hatari pamoja na mpango wa wapinzani wao ambao watakutana nao ugenini ili kunufaika kupata matokeo mazuri na kusonga mbele, kwani wanapania breki ya kwanza iwe nusu fainali. Baada ya kupitia video hizo, Mgunda amesema kwamba baada ya kuyaona yote hayo, tumekwenda uwanja wa mazoezi kuyafanyia kazi kulingana na wapinzani walivyo. Nina imani tutapata matokeo mazuri ugenini na kuja kumaliza kazi mchezo wa marudiano nyumbani. Ushindi dhidi ya Dodoma Jiji umeongeza hali na morali ya ushindani kwa wachezaji wetu. Nina imani tunakwenda kupambana na kupata matokeo ya ugenini. Na akazungumzia kuhusu Henock Inonga, maendeleo yake ni mazuri na yupo chini ya uangalizi wa madaktari ili kupata matibabu zaidi kutokana na shida aliyoipata, na wanaamini watakwenda naye Angola. Na ikumbukwe Simba tayari wameshatanguliza mashushushu wao Angola ili kuweka mambo yao sawa. Kwa habari za burudani na michezo, fanya kutufollow kupitia Instagram kama JR Mtita TV, lakini pia fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, niko na Adam Almas. Na kitu kizuri ambacho nataka nikufahamishe mtazamaji wa J&R Mtita TV, sasa hivi tunakupa ofa ya kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa ukiwa na matangazo ya education programs, commercial programs na sponsorship mention kwa bei nafuu kabisa. Hivyo basi fahamu biashara ni matangazo, njoo tukupazie sauti. Na kwa maelezo zaidi unaweza kutembelea katika ukurasa wetu wa Instagram, Facebook, Twitter kama JR Mtita TV. Na pia unaweza kupiga namba hizi zifuatazo 0745884112 au 0621081408, au unaweza kufika ofisini kwetu Mikwambe Maliasili Kigamboni. Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.